E bana, leo ni leo, asemaye kesho muongo, na hiyo ndio vita ya msimu wa pili wa mashindano yetu ya Masoko Cup. Mechi ya kusubiriwa kwa hamu na gamu ni kati ya Chanika Zingiziwa dhidi ya Ilala. Hii mechi watu wengi wanaisubiri, mtazamaji wa Channel 10, Channel 10 Plus na Magic FM. Mambo ni mazuri, na hii ni mechi ya kwanza katika kundi A kwa timu zote, kundi hili likiwa na Chanika Zingiziwa, halikadhalika Ilala Market, bila kusahau Totocom pamoja na Tandale Market. Hapa tuko katika soko la Ilala na tayari wadau wako hapa kwa ajili ya kusherehesha kuelekea mchezo wa siku ya hivi leo. Sogea kidogo watu waone hali ilivyo hapa. Si mchezo, hii ni shamra shamra kuelekea katika mchezo wa leo. Hiyo ndio hali hapa. Hali hapa na ukitazama wana bango lao kubwa kabisa hapa linaloonyesha Ilala Market, bango kubwa la Ilala Market. Bwana, sasa tunaomba tuzungumze nanyi. Bwana, tayari wako hapa. Mkae vizuri bwana, kaeni vizuri. Sogea huku kabisa. Sasa hapa mtazamaji, hawa ni wapiga ngoma ambao watakwenda uwanjani kuanikiza, lakini tunayo nafasi ya kuzungumza na viongozi hapa, alafu waweze kutuambia mipango. Tambulishe majina yako kwa anayekutazama wewe kama kiongozi katika eneo hili la Nyanya, mipango ya Ilala Market ikoje kuelekea katika mchezo wa leo?
Asante sana. Kwa majina naitwa Mtwali Amiri, ni mwenyekiti wa kitengo cha nyanya, lakini kwa upande wa timu ndo meneja. Niweze kusema kwamba mwaka huu hatoki mtu. Ninaposema hatoki mtu namaanisha kwamba nimejiandaa. Mimi kama Ilala Market mwaka jana nimetoka robo finali. Nilipotoka siku ya kwanza, kesho yake nikaanza kujiandaa. Vuta picha toka nilipotolewa mpaka leo hii. Maana yake nimejiandaa kwa aina gani? Niwape pole watakaokutana na mimi kama ndugu zangu wa Chanika Market leo wamepona wiki wanachukua.
Wakipona sana wiki wanachukua.
Napiga wiki.
Lakini vipi bwana, wale ni mara yao ya kwanza wanashiriki, amwaogopi pengine kwa sababu hamjawahi kuwaona?
Uzuri ni kwamba asilimia kama 70 ya wafanyabiashara ambao wapo kwenye ile soko ni ubavu wetu, wametoka hapa Ilala. Soko la Kigogo, soko la Chanika ni kama tumewagaia mbegu ya wafanyabiashara. Kwa hiyo ni watu ambao tunafahamu uwezo wao pia wa kimpira. Tunafahamu nani ana uwezo, nani hana uwezo. Kwa kuwa sisi ndio magwiji na imani hawana uwezo wa kufua dafu. Hata wakifanyaje hawawezi kupona pale bandari.
Na meneja timu iko vizuri.
Na timu, hebu ngoja nisimwage silaha saa hizi. Ninachoweza kusema atakayeiona timu yangu pale uwanjani leo hata tamani kukutana na Ilala Market.
Bwana, niliambiwa kuna Bin Club kusogea hapa bwana. Huyu ndo tajiri. Bwana, huyu ni mtu hatari kweli kweli, naambiwa mzee wa kuseti mipango. Mambo vipi kaka?
Safi, kwema eh?
Kwema bwana, majina yako?
Mimi bwana naitwa Mr. Ashek au Adam Balozi.
Adam Balozi.
Ya.
Bwana, vipi Adam, mipango ikoje bwana?
Bwana, mimi nimechukua nafasi hii hapa kuwatetea ndugu zangu wa Ilala, sababu hapa mimi ndio kwangu na ndio mambo yangu yote yalipoanzia. Baada ya kutoka mwaka jana nikasema hao walikuwa wana utoto mwingi. Kwa hiyo safari hii sasa tukaamua mimi mwenyewe niwepo ndani, tuweke bato ya nguvu, tuwalete wachezaji wa uhakika. Yaani mimi ninachotaka kuhakikishia, sina maneno mengi. Jibu langu mimi ni kwamba Ilala ni bingwa.
Ilala ni bingwa.
Ilala bingwa.
Ilala Na vipi bwana, wapinzani wenu majirani nasikia waliwachukua wachezaji fulani ambao mlikuwa mnawataka?
bingwa. Hapana, hawana uwezo huo. Hawana uwezo wa kuchukua mchezaji tunamtaka sisi. Wachezaji wote tunaowahitaji tumewachukua sisi. Hao wengine walikuwa hawapo kwenye mipango yetu.
Chanika vipi, unawaambia nini?
Wale wao wategemee. Kosa kosa wamepata goli chache labda 7 bila.
7 bila?
7 bila. Hii kuwa na amani, hilo limeisha.
Eneo la fedha mko vizuri?
Kabisa, sisi kila idara tumekamilika.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, nipeni ngoma basi, nipeni.
Nimependa mwenyewe. Ilala Market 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 nimependa mwenyewe. Ayalo we.
Bwana, hiyo ndio hali halisi kutoka hapa soko la Ilala. Vita ni vita leo, hakuna kucheka. Vijana wa Chanika Zingiziwa macho kwa uso dhidi ya Ilala Market. Kama ambavyo unaona hali ya hapa ni burudani kweli kweli. Mechi saa 10 katika uwanja wa Bandari. Sisi yetu macho tunasubiri kuona Channel 10, Magic FM na Channel 10 Plus. Tutakuwa tunakuambia kila kinachoendelea. Tamo ni za kutosha. Sisi wacha tuone bwana kitakachoendelea hapo, lakini kiukweli watu wana nguvu ya kutosha. Mimi naitwa Juma Ayo, hii ni Channel 10. Usiondoke bwana.